Tamasha la urafiki la kuombea amani Tanzania na dunia kwa ujumla linatarajiwa kufanyika hapa nchini Juni 23 hadi 26, ambapo litahusisha watu wa dini zote.
Tumekusanywa viongozi wa dini za Kristo kutoka madhehebu mbalimbali, na tunashukuru kwamba kwa njia hiyo tunaona Mungu anavyotuleta pamoja Watanzania kwa ajili ya kutuleta katika umoja, na kwa njia hiyo kudumisha amani na kujiona kweli tu wamoja tu wa Tanzania bila kujali tofauti za dini zetu. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ujio wa ndugu zetu.
Do something for Dar es Salaam,
Bila shaka tuko hapa kufanya jambo fulani kwa ajili ya Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam peke yake,
but not only Dar es Salaam, but we're here to do something great for Tanzania.
lakini tuko hapa kufanya jambo moja kuu kwa ajili ya Tanzania.
There are many other things that we are doing that I've not covered here in this press conference.
Kuna mambo mengi tunayofanya ambayo sijasema katika mkutano huu wa waandishi wa habari.
I don't necessarily want to cover all the things that we're going to do,
Kimsingi sitaki kusema mambo yote ambayo tunakwenda kuyafanya,
but we're definitely praying for the nation.
lakini kimsingi tutaombea taifa.
Every nation is always going through different challenges.
Mataifa mbalimbali wakati fulani hupitia changamoto mbalimbali.
You know, we were planning to come here 2 years ago,
Unajua tulikuwa tukipanga kuja hapa miaka miwili iliyopita,
but that was during the COVID time, so we had rescheduled it.
lakini kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha COVID. Kwa hiyo tulibadilisha ratiba kidogo.
So this is something we've been thinking about for 2 years.
Kwa hii kitu tumekuwa tukifikiria kwa zaidi ya miaka miwili iliyopita.
And we want to do something very special.
Tunataka kufanya kitu fulani cha kipekee.
And also, of course, we want to invite various leaders to come and attend
Lakini pia tunataka kukaribisha viongozi mbalimbali waje wahudhurie
and say something on behalf of Tanzania.
na kusema kitu fulani kwa niaba ya Tanzania.
We're inviting some prominent leaders.
Tunakaribisha baadhi ya viongozi mashuhuri.
I can't tell you right now who's coming.
Sitaki kuwataja sasa hivi nani anayekuja.